Vita ya maneno kati ya AUNTY EZEKIEL na ShamsaFord imekuwa kubwa sana sasa hivi. Unakumbuka nilifanya interview na Shamsa hapa, na source ama chanzo kikubwa cha yote haya ni kutokana na tetesi ambazo zilikuwepo mtandaoni zikidai kuwa AUNTY EZEKIEL ana mahusiano na Kusa, jamaa ambaye alikuwa ni mpenzi wa Ruby na baba mzazi vile vile, kwa sababu unafahamu amezaa mtoto mmoja na Ruby. Sasa zikaenda mbali zaidi na Shamsa akaeleza hapa kwamba amesikia kuwa AUNTY EZEKIEL ana ujauzito wa Kusa au vipi, na anasema amejaribu sana kumtafuta kama rafiki yake waonane na nini, Auntie amekuwa anajificha, anamkwepa. Kama hukuitazama hiyo interview iko hapa SNS, unaweza ukaenda kusikiliza kile ambacho Shamsa alikiongea, na akasema mengi sana kwamba sasa hivi hamuheshimu tena AUNTY EZEKIEL kama alivyokuwa anamuheshimu mwanzo, na sababu ya haya yote anaona kama amejishia heshima hivi kwenda kuingia kwenye mahusiano na Kusa. Yeye anamuona Kusa kama kijana mdogo sana kwa AUNTY EZEKIEL. Sasa Auntie amevumilia, anaona leo amefika mwisho, na alichokifanya ameweka picha ya Shamsa kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, anayekuheshimu muheshimu pia, sitaki kuongea sana na kuheshimu Shamsa, naomba tuheshimiane, wewe sio msemaji wa familia yangu wala hayakuhusu ya familia yangu. Akatukana hapa, amemwita jina la mnyama hapa, siwezi kulisema. Ya kwako mangapi au unavyofanyia kizani unaona watu hawajui, sitaki sitaki. Na baada ya Auntie kuweka na kuandika hivyo, Shamsa akaja kumjibu tena hapa, akaandika, asante shoga yangu kwa kunitangazia madira yangu, ukweli unauma, mwalimu mkuu kasikilize kinyago cha mpapule. Unanipata? So sijui kinyago cha mpapule ndio kitu gani ambacho anakimaanisha hapa ShamsaFord, lakini unaweza kaona kwamba hii ni vita ambayo inazidi kuwa kubwa kati ya Auntie na Shamsa. Of course mwanzilishi ama aliyemwanza mwenzake ni ShamsaFord kwa kile ambacho kilitokea mtandaoni na yale ambayo niliongea naye ama alinieleza kufuatia interview ambayo nilifanya naye hapa kama wiki na siku kadhaa zimepita, au sio? Na nimeona leo vile vile Shamsa amefanya interview na Wasafi, ameweza kuzungumza na kuweka msimamo wake ule ule, kuonekana kwamba sasa hivi hamuheshimu tena AUNTY EZEKIEL, na sababu ya haya yote anaona anakosea sana kuingia kwenye mahusiano na kijana kama Kusa.
Nafikiri baada ya Shamsa kumchana Aunty kipindi kile, watu wengi walikuwa wanasubiria kuona kwa upande wa pili kwamba AUNTY EZEKIEL atajibu nini baada ya hizi shutuma ambazo zimekuwa zikizungumzwa na mtu ambaye amezilaumu sana ni ShamsaFord. Kwa hiyo kwa upande wa pili walikuwa namo kusikiliza Aunty ataongea nini. Kwa hiyo naona leo nafikiri kama ni uvumilivu basi alikuwa nao muda mrefu akilifikiria hili swala, lakini ameona ni wakati sahihi pengine labda ya kumwambia Shamsa kuachana naye, hakuna haja sana ya kulizungumza, kila mtu ana maisha yake, umeona. Kwa hiyo ni wakati sahihi.
Sasa Shamsa kama nilivyosema mwanzoni amefanya pia interview leo kwenye kituo cha Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake wakati alivyoulizwa kuhusiana na swala lake na AUNTY EZEKIEL.
Tuje kwenye swala, kwa nini umemshambulia AUNTY EZEKIEL kwa mahusiano yake? Na kwa nini mgombane? Kwa nini ulipata nafasi ya kumshambulia kisa kwa mapenzi yake mapya, au sio? Tatizo liko wapi na Auntie?
AUNTY EZEKIEL katika watu ambao nilikuwa naamini sana Bongo Movie ni AUNTY EZEKIEL pia. Yaani nilikuwa namuonaga very smart kichwani. Yaani anajitambua kwa sababu ni mpambanaji, anahangaika. Yaani Auntie ni mtu ambaye ukimwambia Auntie tuna toroli pale tukasukumi, tunaingiza laki zetu tatu tatu kwa siku, tunaenda kusukuma. Kwa mimi sitegemea kwamba angefanya ujinga aliofanya.
Ujinga gani?
Ujinga of course siingili mapenzi ya watu, sababu hata mimi kipindi kile mwanaume wangu alikuwa anasema napoa, lakini kuna vitu vingine. Kuna vitu vingine bwana hata vinanilida dida. Mfano mzuri, Auntie tumemwona alipogombana na Mosi. Ghafla akaenda si Dubai, yule mwanaume, mapicha manini huyo kayaweka wazi.
Dubai, yeah.
Haya, baadaye tena kumbe ana uhakika kama katoka kwa Mose, karudi tena kwa huko kwa Idi Amin sijui.
Kwa Fred.
Haya, amerudi.
Mose Yobo yo.
Sinasikia wanamuita hivyo.
Idi Amin,
Akarudi huko tena. Haya, tena ghafla ameachana tena na Mose. Sasa hivi kuna Kusa. Yaani unaona kabisa ni short period sana kutoka huko.
Watoto, wewe kinachokuumiza ni nini?
Yaani ndio hicho nakuelekea.
Mwache kwanza kidogo.
Kwanza amekurupuka, hajipi nafasi ya kukaa kama yeye na kujiangalia kama yeye ni mzazi. Mambo ya kubadilisha watu wanaume muda wote na vinawekwa kwenye mitandao, vitu vinaishi na watoto wanakuwa wanakuja kuona.
Mtoto anakuja kuona.
Hicho kitu lazima tuwe makini. Sometimes kama mwanamke ambaye uko single lazima ujinyime furaha zako zingine kwa ajili ya maisha ya mtoto wako wa baadaye. Sio, umenielewa? Sasa yeye haangalii, hajipi muda. Alafu pili wale anodate nao jamani angefungua nursery school. Sasa no, it's true.
AUNTY EZEKIEL
Popote pale ulipo unaambiwa kwamba ungefungua nasari.
Ni kweli. Sasa mfano Kusa mimi nimesikia ana miaka sijui 21, sijui nasikia hivyo jamani.
Kusa.
Sasa na sasa of course ni binadamu, lakini unaona kabisa ni mbingu na ardhi.
Haki za kibinadamu.
Sasa ukiangalia Kusa na anti, sasa Kusa sasa itakamwita anti aba mwalimu mkuu wa shule ni kwake.
We bwana wewe umesema wewe tulia.
Hapana, no.
Tulia, tulia, tulia. Tulia kidogo, tulia.
Studio unatetemeka.
Kweli.
Shamsa tulia.
Lakini
Alitakiwa AUNTY EZEKIEL amwite Kusa, nani Kusa alitakiwa amwite anti mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu.
Yaani kwa ule udogo wa Kusa.
Na anti ni mkubwa, anti amekuwa mwalimu mkuu wa shule yao.
Sasa na sasa hivi ana ujauzito wake.
Ndio hicho ndio hapo mimi ndo nipoishiwa nguvu, nikajiuliza sasa anti, hii mimba ni ya Kusa au yule sponsor nimjua mimi?
ndio anazaa. Sasa
Yaani kwa tukabaki
Kuna sponsor unamjua.
kuna sponsor hapo katikati.
afu na pepe najiuliza ghafla tu Moze tumbo hilo kubwa, si ya Moze huyu? Yaani
Lakini Moze inasemekana Moze waliachana afu ndo akapata ujauzito wa Musa.
hapana, we muda mfupi tumbo limechomoza, we piga mahesabu vizuri.
Nipige mahesabu vizuri eh?
Je, hii umbea wote ulikuwa nao?
Sasa hapo unatuweka kwenye mtihani
Wewe
Kwenye yake.
kidogo Shamsa.
Shamsa.
Hatuelewi eh?
Kwa hiyo wewe ugomvi wako na anti ni kwamba kwa nini kaingia kwa Kusa kwa kijana
Yes, na
Yaani kwa nini
mdogo?
mtoto mdogo ana yani mimi ugomvi wangu mimi na yeye ni kwamba kwa nini ajipige, ajiangalie kama ni mzazi, unaika kwenye mitandao unafanya nini, vinaishi hivyo vitu.
katoka kwenye mahusiano?
Alafu ni mtu ambaye anaheshimika, sio mwenyewe. Mwisho siku tunalalamika, oh makampuni hayatuoni, ni kumbe ujinga wetu sisi wenyewe. Alafu at the same time, kwa nini hao watoto wadogo? Kwa sababu nao wataenda ataachana na Kusa, sitegemee ndo watakaa tena milele. Wataachana kwa sababu ni vitoto vidogo ambavyo bado havijakomaa akili, vinang'ata lipsi, yani bado.
Anti kachukua mng'ata lips kwa hiyo.
Okay, mtoto kamchukua mdogo wake, yani sana mdogo wake, mdogo wake, mdogo wake wa mwisho ndo Kusa.
Anti lakini anasema kwamba Kusa akashamtolea barua ya uchumba kwao, anataka kufunga naye ndoa.
Anyway, labda mapenzi sio umri, lakini imezidi.
Ulipata bahati ya kuongea na anti kuhusiana na hili swala?
Anti baada ya kuona nimecomment, kwanza kaninunia, hajaniongelesha tena, lakini mimi ni mtu ambaye nasahau, mimi ningeshaongea nasahau. Kwa hiyo nilipokutana naye nikamkumbatia, anti akaambia achana na mimi. Nikamwambia kuna nini ndugu yangu? Akaambia wewe unajichetua hujui, achana na maisha yangu. Kwa hiyo nikabaki kumbe ile comment. Lakini mimi huwezi amini kwanza.
Lakini wewe ungepata nafasi ya kukaa na anti. Na sasa hivi ni ana ujauzito wa Kusa ambaye sisi tunamzungumzia kwamba Kusa ni mdogo wake. Na tayari yale ni mapenzi Shamsa.
Baba Kijacho.
Yameshatiwa na nazi na paka kwa wanamjua. Wewe ungemwambia nini anti? Yaani wewe kinachokukera hasa zaidi ni nini?
Mimi nachoweza kumwambia ni kwamba asikurupuke mahusiano yake, fine, kosa si kosa, kuja kosa bado kosa. Labda tuseme labda ndo ya Kusa, ingawa hatuna uhakika. Mimi ukiniambia mimba ya Kusa sina uhakika bado. Yeye mwenyewe ndo ana majibu
Sasa mpaka mtu kapelekwa Tanga kutambulishwa.
Wewe unahisi ni ya nani? Wewe unahisi ni ya nani?
Kwa sababu kuna sponsor. Alafu kuna ile gap kidogo na Moze.
Kuna spot?
Jamani mtoto azaliwe sasa kutoka mweusi hapa tukakimbizana.
Kwa hiyo wewe kimsingi una uhakika baba wa ujauzito wa anti ni nani?
Mimi sina uhakika kiukweli. Yaani sijui ni nani, yeye mwenyewe ndo anajua mwenyewe anti. Lakini
Wewe unataka anti awe na mwanaume wa sampuli gani?
anti anatakiwa na mwanaume ambaye kiukweli kwanza msomi fulani, mwanaume ambaye yeye ndo anahudumiwa, yaani hata kama ni mbunge fulani, si unanielewa?
Atalitoa wapi sasa?
Atatoa jina kubwa
Wabunge wanawake zao,
Toa wapo sasa
jamani.
wanawake zao.
wanawake zao.
Sasa wewe utajuaje pengine Kusa
Wapo Isama Msafiri.
anamhudumia anti?
We. Sasa utani bwana kwa mambo mengine bwana.
Kwa hiyo Kusa hudumii.
Anahudumia wapi?
Si anamhudumia anti chakula.
Si anafanya kazi music, anaingiza hela YouTube.
Kazi gani? Music. Haya, wewe niambie chorus ya nyimbo moja ya Kusa.
Sisi nyimbo ambazo anaimba Shamsa.
Si nyimbo mpya.
Bwana, mimi mwenyewe sijui, nimekuja kumjulia kwanza.
Maana tunavyoambiwa Kusa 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 na
Na nyimbo mpaka hii tupate show leo.
Kwa hiyo Kikusa alipokuwa Kusa, okay.
Katoa nyimbo hapa kali juzi juzi bwana Kusa.
Kusa alipokuwa na Ruby ulikuwa unaona ni sawa tu.
Nani?
Kusa na
Kusa alipokuwa na Ruby.
Yes, wote ni the same age. Pale sawa. Wote ni wadogo, wote wanajielewa.
Kama inauma nakupa pole.
Sijui kwa kweli.
Nakupa pole. Moja la nyimbo.
Sasa inavyosemekana Kusa anamwekea mafuta AUNTY EZEKIEL, saluni analipiwa
Nairobi it was okay. Wote ni wadogo.
Friji imejaa full.
kwa friji full
We!
Kwa Bonita pale.
nyumbani.
Anyway, haya ndiyo ambayo amezungumza Shamsa kwenye interview ambayo ameifanya na Wasafi kupitia kipindi cha Mashamsham. Najua utakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Sehemu ya comment hapo ndo sehemu yako ama ndo uwanja wako ya kusema. Aba umesikia alichokisema Shamsa. Unadhani nini? Yaani nini kinakuja kwenye akili yako?
Wacha yuko anacheka. Yaani Shamsa bwana anataka eti anti awe na mtu ambaye anamtaka yeye, yani kwamba mwanaume fulani hivi kama mbunge, Msomi fulani, mtu mzima hivi, yani vile alivyosemaga anataka wanaume, hataki vijana wadogo wadogo. Ndio yeye pia kwa Aunty anahisi ni mtu sahihi labda wa kuwa naye. So ni mawazo yake, lakini ni jasiri, kwa sababu kiukweli kuingilia maisha ya mtu inataka ujasiri sana. Na ukiangalia mtu ambaye ajali, mbona amesema hapo kwamba kuna siku alimuona akamkumbatia, umeona? Kwa hiyo hivyo.
Lakini mwisho wa siku hivyo ni vigezo ambavyo Shamsa anavitaka. So tatizo linakuja pale ambapo vigezo vyake anataka viende na kwa auntie vile vile, au vipi? Anyway, una mtazamo gani? Nishakwambia hapo sehemu ya comments ndio sehemu yako ama ndio uwanja wako. Alafu ukimaliza hapo, kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.